Okay, wote tunafahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea juu ya Ibraah kutaka kujitoa katika record label ya Konde Gang, na maneno yamekuwa yakisemwa mengi sana. La leo bwana dada wa taifa Mange Kimambi naye ameweza kuzungumza maneno yake juu ya hili sakata. And of course Mange Kimambi amekuwa akitumia watu kupata umbea uliokuwa umekamilika. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Mange Kimambi ameweza kuandika waraka ama ujumbe mrefu sana kuhusiana na sakata hili na kuwafanya Watanzania kuwafumbua macho juu ya kile ambacho kinaendelea. Mange ameandika kwa kusema kwamba kwa vile mmeomba sana niseme kitu, huyu dogo sijui what his plan, ila angerudi nyuma angalia Harmonize alivyokuaga kipindi anatoka WCB. Harmonize hakumchamba Diamond mpaka alipompa zile milioni 600. Ndipo alipoanza kulalamika publicly, au sio bwana, na kumchamba Diamond. Kabla ya kuwa na hiyo hela hakumchamba bosi. Sasa huyu dogo anavimba pesa bado hana ya kulipa. Kwa maneno aliyomtolea Konde jana, sidhani kama atasamehewa chochote kwenye hiyo hela. I know for a fact ingekuwa ni mimi umenipaka mavi vile, issue utalipa every cent on that contract. Watu waongee na dogo asivimbe sana mpaka atakapopata solution ya tatizo lake ndio aanze kumchamba Harmonize. Kuhusu Diamond kuingilia, huwezi kumlaumu yeye, pia Hamo alimsumbua. I'm sure kafurahi kuona Ibraah anamsumbua. Mimi mwenyewe ningekuwa Dai ningecheka mpaka nidondoke chini. Sasa kwa nini yeye akae kinyonge? Nilichoshangaa ni baada ya Hamo kumjibu Machawa ndo anamjibia. Hapana, bosi wenu kaamua kuingia kwenye bifu, basi apambane mwenyewe. Na wewe Baba Levo, huyo Makonde unamjua. Una mdomo mrefu alafu ukidundwa unakuwa kama demo, unakimbilia polisi badala ya upambane kiume. Mtoto wa kiume ulilalamika unapigwaje na mwanaume mwenzio alafu unakimbilia polisi badala ya uzichape? Limwili likubwa for nothing, unapigwa na mtu mfupi mpaka unakimbilia polisi. Kenzo na Kiano tu wanajua rules za humu ndani. Ukipigwa shule kabla ya kwenda kuripoti lazima uzichape kwanza ndo ukaseme kuwa ilikuwa self defense. Ndani kwetu ni mwiko kupigwa, alafu unasimama wima unasubiri kwenda kushtaki. Yaani wanangu wanajua you never start it but you always finish it. Yaani bora ushindwe ngumi shule ila sio upigwe, usubirie kwenda kushtaki. Wabuli wanawajua watoto wangu, you can't bury them. Ibraah, siku ukitaka kufunguka ni cheki dada yako, tutakulipa vizuri ufunguke. Utoe yote ya moyoni, utuambie vizuri ulivyoitwa chumbani, ulijibu nini? Hii issue inanipa wasiwasi, au labda Konde alivyochati na Zuma udaku akamtumia Diudiu, au sio bwana, labda alikuwa anajua ni wa kiume. By the way, issue ya Mzenji ni kweli. Hii ni chati yangu na mbea mmoja aliyekuja kunipa story ya private jet iliyolipwa. Ni vile sikumwamini na pia alikuwa hajui kuandika kitu kikaeleweka, nikapotezea hiyo story. Huo ni ujumbe wa Mange Kimambi juu ya swala ama sakata ambalo limekuwa likiendelea kuhusiana na Ibraah kutaka kujitoa katika record label ya Konde Gang na kuhusishwa kwenda sehemu tofauti tofauti, lakini Mange yeye ameweza kumshauri Ibraah kwamba akae kwa kutulia sasa hivi mpaka pale solution ya jambo lake tutakapoweza kukamilika. And by the way, nikukumbushe tu leo kwamba waliitwa BASATA, lakini Ibraah alitokea pale, Harmonize hajaitikia wito wa wazee wetu wa kusimamia muziki na sanaa kwa ujumla. So kile ambacho kinazidi kuendelea sasa hivi ni maneno kila upande anazungumza huku, Konde anazungumza, Chinga anazungumza, na watu ambao wengi wamekuwa wakishupalia hili jambo kuhusiana na Chinga. Lakini pia bado Chinga amekuwa akiendelea kukusanya michango kwa Watanzania ili aweze kuipata hiyo bilioni 1 aweze kumlipa Harmonize. Sijui ni nani ambaye anampa kichwa Ibraah mpaka dakika hii bado hatufahamu. So tuendelee kusubiri tuweze kujua nini ambacho kitafuata, what next kwa Ibraah. Drop your comment kupitia comment section kuhusiana na maoni haya ambayo ameyatoa Mange Kimambi, lakini pia na wewe maoni yako ni yapi juu ya hili? Drop your comment kupitia comment section na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo Unajipatia mastori yote makali ambayo huwezi pata sehemu nyingine yoyote. Endelea kusubscribe ili endelee kuwa familia, endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kupata habari, matukio exclusive mbalimbali na watu maarufu na matukio mbalimbali ya kijamii ambayo yanazidi kutokea hapa. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuenjoy habari nzuri.